Yeah, dada mjomba, da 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 dada mjomba. Shasparo ile wizi Mathare, maisha yangu yakawa hatari, niliyokuwa nao walikufa, ikawa ni mimi wanasubiri. Walisema huyu hawezi toboa, tunamzika kesho. Hata mamangu alilia sana, mwanaye anazikwa kesho. Huyu shetani alinitumia, kama si Mungu nisingetoboa. Sikuwahi kucheka, kuishi kulia, ana huruma huyo. Ila baba ulinipenda, ulinipenda toka tumboni, ulinipenda kwa upendo wako wa dhati, ulinipenda wako salama. Nina raha na wewe, nina raha.
Enje.
Sema.
Leo bana tumoki na kwa kurokota na ma scrap ama.
Bana uoni leo uende urokote tu mascrap tupeleke kwa British. Hii mambo ya kupiga watu ngeta leo usiende. Uoni mabeshte zetu wamekufa bana, imebaki tu ni mimi na wewe. Oh. Umeona? Sasa wewe fanya hivi, mimi nimengoja beshte yangu tulisoma naye.
Umeona lakini eh.
Niko najikaza nimwambie tu tunaishi maisha mazuri.
Sawa.
But sasa si unajua vile tunakaa huku bana.
Rono.
Maisha ni ngumu na hii economy ya Ruto ni mbaya bana.
Najua bana. Eh.
Sasa wewe enda urokote tu mascrap tutapeleka kwa British.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Then mambo ya ngeta bro, achana nayo. Nairobi imekuwa mbaya, marisasi ni kama chai.
Sawa bana.
Hata huyu jamaa akuja anipate tu hapa. Aukali anawefo lakini banyola anano mubaranda bene bakhupa bwechokora namuli bwempwe musikiti. Lakini mudanganyo mimi nilisoma nilifaulu, lakini wapi bana, si bado pia mimi na hustle. Kupita mtihani ya form 4 si ati kumaanisha sasa uko sawa huko nje, kumbe mnakuwa tu same.
Eh, OMUSUNGU.
Long time bana, wewe ulikuwanga mpole tukiwa huko shule, sijui sasa hii world inakupeleka aje.
Nje ni mbaya.
Hmm. Kaa hapa.
Hii uchumi ya Ruto.
Kaa hapa hivi. Hapa si ni pasafi tena.
Mwenye kitu ninasema tu mwenye alibia tu Ruto kitabu yake ya manifesto.
Hmm.
Amrudishie tu. Wakenya tuko tunaumia.
Enyewe aliweka manifesto mingi lakini yenye amefanya ni
Manifesto ilikuwa mzuri sana lakini kutimiza Ngumu.
ni ngumu. Lakini sasa wewe ulikuwanga mpole shule, unajua walimu walijua kama wewe mpole.
Ah, si nilikuwa mpole lakini nilikuwa na chambo yako darasa. Sasa hii nyumba yenu mmejenga mpya juzi.
Juzi bana, si unajua mimi saa hii niko kwa comedy world.
Eh.
Pesa na mwaga nyumbani kama uchafu.
Sasa comedy mzungu utaniingiza aje sasa?
Sasa ndakuingiza aje na wewe ni mpole?
Ah.
Ona, wacha kwanza nikuelezee. Wewe ukiwa shule ulikuwa mpole. Hata hukuwahi toroka na uniform ya shule. Umeona mimi nilitoroka na sweta ya shule. Unajua nilikuwa shule. Wewe ma uniform nini uliuzianga kwa gate. Haya, kitu ingine. Mpira kupiga lifundo from primary to high school. Hukuwahi piga lifundo. Umeona? Prep asubuhi mimi nilikuwa naua, wewe ulikuwa unaamuka. Hata kusumbua walimu hukuwahi wasumbua. Na mimi nilisumbua walimu mpaka walikuwa wananijua. Hata mwalimu anaita mtu mwingine anashtukia tu ananiita mimi. Nilisumbua. Sasa walinijua, siku hizi wananitolea mifano huko shule. Ah, watoto kalikuwa kanasumbua. Lakini after all mtihani nilipata E, lakini huku life nje na mwenye alipata E ni same mpaka ajoin na uko sure atapata kazi. Si rahisi. Alafu kitu ingine, wewe hata hukuwahi patikana hata kwa list ya noise maker kwa shule. Mi darasa ilinijua kama chiru.
Na siku moja sasa mwenye alitushikanga kitu chapa hiyo.
Sio peke yake ndo tulipatikana kwa makosa na ukakuwa mpole ukapotelea kwa shule, hata nilishindwa na wewe.
Sasa
E, nikuulize upole yako shule ilikusaidia nini?
sasa
Unajua upole mwingi ni ukora.
acha nikwambie hivi. Basi niache upole alafu niingize kwa comedy yako msungu. Mimi nataka nifanye nawe comedy.
Nikuingize.
Mimi pia naweza kuchekesha sikia.
Sasa fanya hivi. Nitafanya practice ya kuacha upole, alafu utakuja ndakuweka kwa comedy.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Upole mwingi shule haikusaidii.
Mbwa sisi.
Hata usina fence.
Apostle, we hear of this.
Sawa?
Sawa.
Tutaonana.